Anasema mnyama aliyekufa peke yake.
Peke yake
Hiyo imesema mnyama zilizo chukua Kiingereza siweke.
songelewa na damu.
Kuna nitakutafsiria. Kiingereza inasema strangled meat, yani imenyongwa, si ati imekufa peke yake. Sasa unaniwekea mkono, wewe hujui Kiswahili. Iliyonyongwa. Kuna wale wananyonga mnyama. Na nikakuwekea
Mwalimu, unajua huku nguruwe haichinjwi, inapigwa chuma kwa kichwa,
Hiyo ndio Mungu alikataa. Sasa hiyo hata ngamia anabembelezwa, anabembelezwa, anakaa, unasikia amepigwa kichwa.
inapigwa kisha akishaichapa ndio anaidunga kisu kwa koo.
Bas, sasa hiyo ndio Mungu alikataa. Akasema nyama zilizosongolewa msikule. Sasa swali, wangapi wanakula nyama hapa? Nyama yoyote ile. Ezekieli 24.
Ezekieli 24.
Mimi nakwambia hivi, hapa Bukavu hapa hakuna mwalimu wa Kikristo, hakuna Mkristo yeyote anakula nyama ile Mungu alisema. Rudia.
Kila kipande chema
Yaani ukichinja leo utakula tu kila kipande gani?
chema, paja na bega, paja na bega, paja na bega, paja na bega,
Rudia. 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 Leo wanakula matumbo, meno, kichwa, kwato.
paja na bega
Mungu anasema mnyama unakula mapaja, na leo Wakristo wanakula nini?
na bega, wanakula hadi damu, hadi ngozi.
Wanakula matumbo, hata ngozi wanakula na meno. Si unaona nyinyi mmekosea. Soma usikie, endelea.
Lijaza mifupa
Unajaza mifupa ndani ya hiyo sufuria iliyo na maji.
iliyochaguliwa. Watu wa
Soma 10 sasa.
10 nasema hivi, tia kuni nyingi,
Twende. Sasa unaweka moto nyingi.
uichochee moto, itokose nyama sana, itokose nyama sana
Unachochea moto. Rudia. Hata kama Mungu alisema watu wakule nyama, alisema watu wakule nyama iliyotokoswa, kuondoa damu na mafuta itokoswe.
sana sana.
Na wewe unakula nyama choma. Nani alikuambia? Nani alikuambia na haijatokoswa? Alafu kesho unashikwa na arthritis. Wa arthritis mnaita aje huku?
Armatisme.
Unaona watu wanatembea, miguu yangu. Oh. Tunajua pastor alisema ni kule nyama choma, sasa umekuwa mgonjwa magoti. Ukikaa chini hauwezi kusimama, unasimama kama mlango ya gari. Wao ndio kina mama wakianza kuzeeka, kusimama ni ngumu. Unasikia? Oh, nishikilie ke. Arthritis. Anakula nyama iko na damu. Pastor alisema Yesu alitakasa zote. Ndio hao. Sasa akienda kufa kwa hospitali wanakuja kumwombea mapepo ya ugonjwa, mapepo, na alikula damu ya nyama choma. Soma.
Kisha litie juu ya makaa, kisha litie juu ya makaa yake tupu.
Haujamaliza kupika nyama, unaweka kwa waya mesh.
Nasema litie kuni nyingi, uchochee moto, itokose nyama sana, fanyiza mchuzi mzito,
Unaongeza moto. Twende. Hujamaliza kupika, tena unaweka mchuzi mzito.
mifupa ikateketee, mifupa ikateketee, mifupa ikateketee
Rudia. Rudia. Tumesikia walikuwa kwa party juzi na walikula nyama.
nyama.
Unakuta ameshika nyama na mfupa. Ana ang'ang'ana. Hiyo ni nyama mbichi. Mumeanza kunikataa mapema. Nasema ukweli. Ukiona mtu anakula nyama na mfupa haijaiva. Mifupa inafaa kuteketea. Ndio.
Sindano ni chungu.
Unaniangalia? Hakuna mtu anakula nyama vile Mungu alisema, hata hawa. Hata akienda party anakula na mifupa. Ndio sababu mimi ndio mrefu zaidi Kenya. Umeona eh? Sikiliza. Mwalimu anatoa Wakorintho wa kwanza. Soma Timotheo wa kwanza. Enda Timotheo wa kwanza aliyoitoa.
Timotheo wa kwanza ngapi?
Hakuna mama anapika nyama vile Mungu alisema. Leo anachinja sahi kwa amechinja ameweka anachukua sufuria, ingine anaweka nyama choma watu wanakula. Uongo hiyo. Hiyo bado iko na damu.
Ya, we. Haya, soma.
Mwalimu, hata waende wafanye research ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ambavyo ili kwa Kanyaga breki. Kwa hiyo kuna vyakula Mungu aliumba watu wapokee kwa shukrani, kwa wale walio na imani, walio na ujuzi wa ukweli.
Kwa shukurani Wa ukweli.
Tunauliza Mungu, Mungu uliumba vyakula gani? Kwanza nisomee Isaia 66 kwanza.
66.
Niwaulize nyinyi, kwa nini Yesu aseme kuleni vitu vyote, alafu akirudi mara ya pili achome watu walikula nguruwe? Isaya 66 anzia 17.
66:17, kitabu ni cha Isaya.
Angalia watu. Soma usikie. Soma wewe.
66:16. Biblia inasema, kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili.
Twende. Bwana anakuja kuteta na wote wenye mwili. Kama uko na mwili, hoja.
Kwa moto,
Kama uko na mwili inua mkono kama mimi. Kama uko na mbao usiinue. Lakini kama uko na mwili, Bwana anakuja kuteta na watu wote walio na mwili. Endelea.
Kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi, watu wale wajitakasao
Walianza zamani wa kujitakasa, ndio walikuwa wanafanya uganga zamani, na leo nitakwambia uganga wa leo.
na kujisafisha katikati ya bustani,
Twende.
nyuma yake aliaye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Wakiongeza nini? Wale wanakula nyama ya nguruwe, machukizo, panya, asema. Alafu Yesu akuje kutakasa kila kitu. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Huo ni msiba. Ati Yesu atakase, na huko nyuma aliambia Isaya, nitakuja kuwaua wale wanakula nguruwe na panya, lakini nimeshatakasa panya, mnaweza kukula panya. Nini mnatuambia? Shida hiyo, machukizo, nguruwe. Mnashangaa, ndio mmeanza kushangaa. Hamkuwa mnajua hiyo. Sasa maandiko yanasema watu watapotea kwa kukosa maarifa. Tuache ushabiki. Magonjwa yamejaa sasa. Leo mtu akikamatwa na kansa, watu wanauza mashamba, watu wanauza manyumba, watu wanaweka harambee za kuponya kansa. Kenya peke yake kuna cancer centers. Kenya hapa serikali inajaribu kusaidia watu wa kansa kwa sababu ya kula na kunywa peke yake wako na kansa. Alafu naniambia Yesu alitakasa vitu vyote tukule, tuletee kansa, tukue na magonjwa tukufe. Si ndio wanajaribu kusema?
Madalo tamu.
Tamu bwana. Tunauliza Yesu 22:29 Mathayo.
22:29 kitabu ni cha Mathayo.
Yesu, kuna watu Bukavu wanasema ulitakasa vyakula vyote, hebu waambie jambo, twende usikie.
Inasema hivi katika 22:29 kitabu ni cha Mathayo.
Wacha kwanza Yesu awaambie ndio turudi kwa maneno ya Yesu, twende.
Inasema hivi mstari wake 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Kwa neno wala Twende sasa Mathayo 15.
Mathayo 15.
Yes.
Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema.
Ndio. Sijui kama hapo imetaja vizuri. Rudi Marko 7. Rudi Marko 7:19. Chapu, unajua ametoa Matendo ya Mitume 10 na hatujamaliza. Ati wewe kama Petro aliletewa hiyo gunia ya chakula najisi, toa andiko Petro alizikula, utoe andiko alichukua akakula.
7:13.
Twende.
Inasema hivi katika 7:13.
Soma 10. Amesema Petro aliletewa akasema sijawahi kula. Sasa toa andiko alichukua akakula baadaye.
Huku mkilitengua neno la Mungu kwa mapokeo yenu.
Soma 18.
18 inasema hivi.
Mapokeo yao ni kukula kabla hawajaosha mikono. Walifundisha ya kwamba ukikula uchafu umekula najisi. Uchafu, uchafu si chakula najisi. Vipi nyinyi? Soma 18.
Akawaambia hivi, hata nyinyi hamna akili?
Ndio.
Mnafahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kimwingie hakiwezi kumtia unajisi.
Nini?
Ngoja, kila kitu ama kila chakula?
Kila kitu, kila chakula, kila kitu, kila chakula, kila kitu, kila chakula, kila kitu,
Huyu anasema ni kila chakula, na Yesu anasema kila, na huyu anasema kila, Yesu anasema kila, na huyu anasema kila, Yesu anasema kila, na kila kitu. Wewe, hii kitu ni kitu, hii kitu.
ni kitu.
Kwa hiyo hii inaweza ingia ndani yetu na isitie najisi. Wewe vipi bwana?
Hata maji ya santrale ni kitu.
Si ni kitu. Mbona wewe unasoma maandiko vibaya? Mbona unasoma vibaya? Niko dakika ngapi? Soma soma chap chap.
Niendelee na andiko.
Kuna andiko umepewa, soma.
15:20.
Sikia hiyo.
Hayo ndiyo 15:18 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi, kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo lakini kula
Ndivyo. Ehe. Maliza. Ate?
kabla hajanawa mikono, lakini kula kabla hajanawa mikono na kumtii mtu najisi
Rudia. Unaona wewe vipi? Si kukula chakula najisi, ni kukula kabla ya kunawa.
mikono.
Na huyu anasema ni kukula chakula, lakini Yesu anasema kukula kabla ya kunawa, na huyu anasema kukula chakula.
Kukula nguruwe, kameleo, mikono, dakika mikono najisi. Dakika zimekwisha mwalimu.
Na anajishika anasema, "Wo, ningejua singetoa hiyo."
Haya, ingawa wako na wasiwasi sana na muda, wako na wasiwasi na muda mpaka wanatumana kuja kuangalia time, yaani hawamwamini mwenyekiti wao. Nashangaa nako hapa, mwenyekiti ako hapa, naangalia muda, mimi naangalia muda. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi na muda wenu, muda uko sawa. Dakika 20 zimeisha upande wa mwalimu wa kwenu, dakika 20 zimeisha kwa mwalimu wa huku kwetu. Kwa hivyo umewadia wakati mwingine ni wa maswali, ni wakati wa maswali. Swali linaulizwa, tunaanza na walimu wa upande huu. Mwalimu wa upande huu atauliza swali kwa dakika 5, alafu atajibiwa kwa dakika 5 na mwalimu wa upande huu, lakini pia atasawazisha dakika zingine 5 kama swali lake itakuwa limejibiwa sawa ama hapana. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu. Mwalimu wa upande huu akuja aulize swali kwa dakika 5. Karibu mwalimu.
Haya, kwanza mada ya leo ni kuhusu nyama najisi. Wakristo wanaruhusiwa kula nyama najisi. Kwanza mada yenyewe inasema ni kitu hufai kukula, kwa sababu ukisikia najisi, kitu najisi, unaweza kula kitu najisi. Unajua vitu najisi ni vitu baya. Kuna vitu zingine hata huwezi kutamka na mdomo. Kitu najisi hata kutamkika ikitamkiki. Lakini kwa sababu waliiweka mada hivyo hivyo basi. Sasa mimi nataka niulize swali, na ninaomba nisiulize maembe uje ujibu machungwa. Kile nitauliza unijibu, na nitauliza kwa kile ambacho umekufundisha. Umesema hivi, ukitoa Marko ambapo Yesu alitakasa vyakula vyote, na sitakataa, ni kweli kabisa. Kwa hivyo Yesu alitakasa vyakula vyote. Sasa swali yangu, kuna mahali Yesu amewahi takasa kisicho chakula kikawa chakula? Naomba jibu. Naomba jibu kwa mafundisho yako. Kwa hivyo Yesu anajua chakula na alitakasa chakula. Swali, kuna mahali Yesu amewahi takasa kisicho chakula kikawa chakula? Swali yangu ndiyo hiyo, naomba nijibiwe. Maana mimi najua Yesu alitakasa vyakula. Hiyo mimi sina shida naye. Hiyo shida naye. Sasa msomaji,
Mwalimu,
hey, sikiliza swali, msiwe mashabiki, sikiliza swali. Na usifikiri swali inaulizwa hiyo labda akajibu siku ya kiyama. Mimi najua hawezi pata jibu. Mimi najua labda awe na maelezo mengine. Hiyo swali hawezi jibu. Hiyo mimi nakwambia hivyo. Na ugoje kama atajibu. Sasa katika Biblia Mungu, hebu nisaidie Waefeso 2 mstari wa 20.
inasema umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Kwanza tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Naye Kristo Yesu mwenyewe.
Kwanza, kwa maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hakuna mahali mitume wamewahi kula najisi, na hakuna mahali manabii wamewahi kula najisi. Na kama kuna nabii amewahi kula najisi, mtoe leo. Kama kuna mitume wamewahi kula najisi, mtoe leo. Nini kinawasumbua? Ni vitabu vya Paulo. Paulo anasema kila kiumbe ni kisafi, hakuna cha kukataliwa. Lakini katika mstari wa 5 anasema kikiwa kimetakaswa na neno la Mungu. Wacheni waambie watu wa Kongo, kuna mnyama ukikula ni sumu, unakufa saa hiyo hiyo.
Kameleo.
Unaona kitu inaitwa chameleon, kinyoka. Kinyoka uende leo, enda utafute kinyoka. Si mnakula vyote? Endeni leo mkule kinyoka. Kama hatutawazika kesho, mniulize.
Walete hapa waombe wakule.
Naomba muje hapa muombee kinyoka. Huyu aende tafute Paulo.
Naam.
Hata tungetafuta kinyoka tungekuja naye.
Kwanza tupe walimu wote hapa.
Kwanza huyu mfupi huyu angeanza kutafuna. Huyu ndiye tungemwambia kwanza atafune, alafu ana imani atafune tuone kama hatutazika yeye. Tufanye, yani tusiongee tu maneno ambaye ni kama tunabahatisha. Tuongee vitu ya ukweli. Enda utafute kinyoka wewe. Utafute kinyoka. Ukule leo jioni na mke wako na watoto. Kama mtaamka asubuhi.
Mwalimu, acha asubuhi. Tunampea inere lisali moja. Akiwa ako hai akuja tudai.
Sasa ile kitu inawachanganya ni vitabu ya Paulo. Hebu msomaji kwanza nisaidie. Kitabu kinaitwa, ni dakika moja imebaki. Ilikuwa hata imesomwa na mwalimu wa kwanza, ya kwamba vitabu vya Paulo kuna watu wanavitafsiri vibaya.
Petero wa pili 3:15.
Hakuna mahali Paulo amesema wewe ule kinyoka ama ule nyoka. Paulo ameongelea kula vitu safi, vitu ambavyo ni chakula. Yesu naye wanafunzi wake walikuwa wanahukumiwa kwa kula bila kunawa mikono. Hawakuwa wanakula vinyoka, wanakuwa wanakula chakula lakini hawajanawa mikono. Yesu akasema hata wakila bila kunawa mikono nimetakasa hizo vyakula. Hawakuwa wanakula vinyoka. Swali yangu, wapi Yesu katakasa visivyo chakula vikawa chakula? Ndio jibu.
Asante mwalimu, lakini mimi naona mada ya leo ingekuwa ya pratiki. Yaani ukisema Mungu ametakasa, leta hapa uanze kukulia hapo hapo. Mada leo ingekuwa hivyo.
Pratike.
Pratike. Mada leo ingekuwa hivyo. Maana wachungaji wanasema kula kila kitu. Ingekuwa hivyo.
Mwenyekiti wamesema kila kitu.
Kila kitu.
Na wakunywe kila kitu.
Wakunywe kila kitu.
Hapa kuna mfereji yenye inapita.
Sewage.
Sewage wanaweza chota hapa wakunywe.
Wakunywe. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwenyekiti, ila mkaribishe mwalimu wa upande wake. Karibu.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Ila naona mwalimu wa upande huu ufupi na mjia vigumu sana. Kwa hiyo tumuombee arefuke, japo hiyo maneno atakuwa anazungumza ni mazito, nayo ikuwe mazito kwenye ufahamu ya watu. Bwana Shida, hii ufupi yako hii.
Lakini mwenyekiti tunampenda hivyo, ni mwalimu mzuri.
Naam. Labda nizungumze kwa kitu fulani kwanza ambacho kalizungumzwa na mwalimu aliyekuwa ametufunza somo kwamba yawezekana yeye wa nchi ya Kongo. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapa tuzungumze maneno ya siasa. Hapa hatuna ubaguzi wa nchi kwa nchi wala kabila kwa kabila. Hapa hata kwa Mnyarwanda ametuletea tu neno la Mungu, ule ndugu yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiende kusema kwamba tunabagua, maana nimejua kwenye mitandao tumeenea mahali kote. Kwa hiyo wasikuwe na neno kule kusema kwamba wandugu zetu kutoka Kenya walibaguliwa hapa nchini Kongo. Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru kwa hilo, maana tulipokuwa tunajiandaa kuja sehemu za Kongo, takribani 99% walisema wa Kongo wanapenda ujumbe ama wanapenda Biblia.
Kwa hivyo ndio tukapiga safari kwa kuja hapa. Kwa hivyo sisi lengo letu kukuja hapa ni kuleta ujumbe, na tunashukuru sana jinsi tulivyopokelewa na Wakongo, maana walisema Wakongo hawana ukabila, wanapenda neno. Kwa hivyo tunashukuru. Sisi hatuna neno lolote, hiyo ni kuzungumza tu. Katika mihadhara yote lazima mtu anaweza enda kinyume kidogo tu, lakini sio anamaanisha, hapana. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hilo mwenyekiti.
Asante sana. Nawaza imeeleweka. Tunashukuru atienda mbali, tungali sambamba na mada. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kuna swali ambayo imeulizwa kwamba Yesu alitakasa vyakula vyote. Namshukuru Mwalimu Ndacha kwa maana ameitika kwanza kwamba Yesu alivitakasa vyote na tumeielewa. Kwa hiyo swali sasa nakuja hivi, wapi Yesu katakasa kitu kisichokuwa chakula kikawa chakula? Ndio hivyo eh?
Mwenyekiti, usiniwekee swali. Mimi ndio niliyeuliza swali, si wewe. Swali langu kwanza, hakuna mahali nimesema Yesu alitakasa vyote. Nimesema hivi, Yesu alitakasa vyakula vyote. Weka hiyo vyakula. Alafu nikauliza swali, naomba andiko, wapi Yesu katakasa visivyo chakula vikawa chakula? Hiyo ni swali.
Yaani amesema ndio chakula. Yaani Yesu alitakasa vyakula vyote. Hiyo ameikubali Mwalimu Ndacha. Sawa? Karibu mwalimu kwa dakika 5 kwa kumjibu mwalimu wetu. Ila baba nakuheshimu sana na mimi napenda sana. Basi karibu.
Barikiwa mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kujibu ndugu yangu, lakini kabla sijamjibu mwalimu ambaye ametoka hapa, ambaye alitangulia, amedanganya, ni mdanganyifu na sio vizuri. Anakuja hapa anatuambia kula nyama choma ni nini?
Ni zambi.
Kula nyama choma ni nini?
Ni zambi.
Kitabu ya Kutoka sura 12 mstari wa 8, anzia 5, tuangalie kama Mungu akuruhusu akule nyama choma.
Inashuhudia na kusema hivi 12 mnasiwe motoni.
Twende vizuri. Sasa hapa yeye anakia na maandiko. Mwalimu, jitahidi kujua kuongea vizuri. Hii ni wakati wa Pasaka, Mungu anawaambia namna gisi watakula chakula. Ila nilitaka tu kutakasa asiwatie hofu ndugu zangu ambao wamekuwa hapa kwa lile ambalo yeye amelisema hapa.
Kula nyama choma.
Nyama choma ni halali.
Napenda hiyo.
Kitu cha pili ninataka kuongea kabla niende kujibu swali, sababu nitaijibu kwa dakika tu moja au mbili. Nataka kuongea hivi. Analeta kitabu cha Isaya. Msomaji, kitabu cha Wagalatia 3:23-24.
Mwalimu, Kitabu cha Wagalatia
3:23-24. Twende haraka dakika kidogo.
3:23. Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Vizuri. Vizuri.
Inasema lakini kabla ya kuja ile imani,
Kabla ya kuja nini?
Ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
Ndio. Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayotufunuliwa.
Ndio.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwa haki kwa imani.
Ndio.
Lakini wapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Ile uiweke, uitie mkichwa
kabisa.
Naenda hivi kwa mwalimu Ndacha kwa swali yake.
Ndio baba.
Anauliza swali nami nitalijibu.
Ayubu.
Msomaji wangu inasema nini?
5:4 Mimi nitakujibu.
Nitajibu kwa niaba ya kamati yote ambayo imekuja hapa Kongo, na nikusaidia tu mwalimu ambaye alitangulia ajue kuheshimu maneno, kwa sababu mitandao inatufuata.
kabisa
Kuna mtu hataelewa kama ilikuwa utani, atajua Kongo tumewabagua. Hiyo sio vizuri, ile ukosoe kabisa.
Amen.
Sasa naenda kujibu. Kwanza, mwalimu wangu alipoleta swali alipana andiko, hakupana andiko?
Hakupana andiko.
Yaani na mimi ninapojibu swali sijibu kwa andiko. Ni hivyo sio hivyo?
Ni hivyo mwalimu.
Naenda hivyo hivyo.
Hapo.
Jambo la pili, unisikie mzuri.
Ndio.
Akauliza hivi, akasema vizuri, Yesu ametakasa chakula, vyakula Vyote. Si ni hivyo?
Kabisa, ndio.
Katika kitabu cha Marko 7 hiyo tulisoma 18.
Kwa kusema hivyo alivitakasa vyakula vyote.
Hapo kabisa mwalimu Nasha amekubali. Sasa swali lake linarudia sasa. Wapi Yesu katakasa vitu visivyokuwa chakula viwe chakula?
Ndio.
Najibu hivi kwa kusikilika vizuri. Kwa habari ya chakula, naenda kupangua mtego ambao ilifikiriwa kutega. Mungu alipopana vyakula, alipana katika Torati vili vya kuliwa na visivyoweza kuliwa. Baada ya Mungu kuongea na mtumishi wake Paulo, Paulo amehakikisha kama vyakula vyote vimefanya nini? Vile visivyokuwa. Ndio mtego ambao mwalimu wangu alikuwa anaweka. Vile visivyokubali. Tu kila kenye akikuliwa maana hakiko Sasa akatega mtego wapi Yesu kageuza kisichokuwa chakula kiwe Mimi nakubaliana na mitego na ndio kazi yangu kupangua mitego.
Chakula. chakula. Ni wewe mwalimu.
Sasa najibia hivi, Yesu kila kilichokuwa, andiko ndio nasema, kwa kusema hivi akavitakasa vyakula Sasa tukirudia kwa habari ya vitu visivyokuwa chakula, hakuna andiko Yesu katakasa vitu, yaani mawe, miti, sijue udongo, aigeuze iwe hivyo.
vyote. chakula
Lakini vile ambavyo havikuruhusiwa katika Agano la Kale kuliwa, katika Agano Jipya Yesu amevitakasa na vinakuwa nini?
Chakula.
Najibu sijibu?
Unajibu.
Kamata maji.
Tusome ni mwalimu. Tusome moja.
Sikuwa najazwa vile vile.
Sijajazwa. Ingepiga.
Naam, nawaza jibu imetolewa na kwa wasikilizaji wamesikia, ila tutaacha kwa dakika kwamba amejibiwa. Naam, karibu mwenyekiti mwenza.
Naam. Asante sana. Ningependa kumkaribisha mwalimu ili aone kwamba swali lake limejibiwa, maana mwalimu alisema wapi andiko. Kwa hivyo karibu mwalimu, umrekebishe ama umweke sawa.
Kwanza alikuwa amesema hivi, kwa sababu Dasha ameuliza swali na hajatoa andiko, na mimi najibu bila kutoa andiko, lakini akasahau mimi andiko nilishakuwa nimelisikia kilitoa Marko 7:18.
7:18 kitabu ni cha Marko.
Wachana naye, sishasoma, si watu wameshaisikia ya kwamba Yesu alivitakasa vyakula vyote. Kwa hivyo Yesu alitakasa vyakula. Sasa nikauliza swali, kuna mahali Yesu alivitakasa visivyo chakula vikawa chakula? Yeye akasema nitajibu, lakini sitatoa andiko. Kwa hivyo kwanza, kitu ya kwanza, andiko la Yesu kutakasa visivyo chakula vikawa chakula hana kwa mdomo yake. Hiyo si mimi nimemsemea, ni yeye. Sasa kumbe Yesu anajua vyakula. Msomaji, hebu kwanza nisaidie 55, kitabu cha 55:2 Isaya.
Mwalimu, Kwa nini kutoa pesa yako kwa vitu ambavyo si chakula,
Kwa hivyo Biblia inasema haufai kutoa pesa yako kwa kitu ambacho si chakula.
na mapato yenu kwa vitu visivyoshibisha?
Sasa tusimame hapo. Sasa kwa sababu Yesu alitakasa vyakula, Biblia ilikuwa imekataza usichukue pesa yako ununue kitu ambaye si chakula. Sasa tunauliza Biblia sasa, Biblia sasa, nguruwe sasa, kwa sababu katika mada yote wanatetea tu nguruwe, hawatetei kinyonga, wanatetea nguruwe. Ni kama tu nguruwe peke yake ndiyo mnyama. Teteeni wanyama wote, hata konokono yote ambaye hata zile ambazo ni sumu mtetee. Sasa msomaji, nisaidie, kitabu kinaitwa Walawi 11 mstari wa 7.
Mwalimu, Inasema hivi katika 11:7 kitabu ni cha Walawi.
Asikilizeni sasa.
Na nguruwe, na nguruwe, na nguruwe, na nguruwe.
Atenani, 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 Ehe.
Kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Nguruwe anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini nguruwe hacheui.
lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu.
Wewe ni chakula,
Yeye ni najisi kwenu.
wewe ni chakula.
Yeye ni najisi kwenu.
Kwa hivyo Yesu alitakasa vyakula vyo Yesu hakutakasa najisi.
Vyote. Najisi. Tuendelee mwalimu.
Hey, musile nyama yao
Musile nyama yao wala musiguse mizoga yao.
Sasa kulingana na yeye, Mungu alikuja akabadilika, si ndio?
Ndio.
Akawaambia sasa kule, na Biblia inasema Mungu hana kiburi cha kugeuka geuka.
Kuleni. Kugeuka geuka.
Alishasema nguruwe ni najisi, Wao wanasema ni chakula, Biblia inasema ni najisi, Yesu alitakasa vyakula, Yesu hakutakasa najisi, Mushindwe
Ni najisi. Ni chakula. Ni najisi. Vyakula. Najisi. katika jina la Yesu Kristo.
Hapo unajua mimi nawaelewa hata hawa wasikilizaji. Ukisikia mahali wamenyamaza kimya, ujue kamewaingia. Ako najua kamewapenya. Mtameza hivyo hivyo hata kakiwa kachungu. Sasa msemaji, sasa nisaidie 65, Isaya 65.
Mwalimu,
Unaona watu wote wanakula nguruwe wakati umeweka sahani. Unajua, hata nikwambie, unaweza nunua kifagio alafu baadaye ukatakatia watoto kifagio wakule naye chakula. Nguruwe ni kifagio ya Mungu. Mahali nguruwe inaweka mdomo, huwezi weka kiatu. Alafu wewe unachukua kifagio ya Mungu unakula nacho ugali. Soma andiko bwana.
6:16.
Inasemaje?
Kwa maana
Ndio.
Bwana ateta na wote wenye mwili
Mungu anateta na wote wenye mwili
kwa moto na kwa upanga wake.
Mimi nikwambia 65. 65 hii ni Isaya.
65:4.
65.
Inasema hivi katika 65:4.
Mnapokula nguruwe, mkiweka tu sahani hapo, mnakula nguruwe. Mungu anasema nyinyi ni moshi mapuani mwake.
Waketio kati ya makaburi
Waketio kati ya makaburi
na kulala katika mahali pao,
na kulala mahali pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe
na wale wanakula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu
vichukizavyo,
na mchuzi wa vitu vichukizavyo huu katika vyombo vyao.
Maliza.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Maliza. Maliza.
Watu hao, watu hao, Watu hao ni moshi puani mwangu,
Ni nani? Kumbe wanaokula nguruwe ni moshi mapuani mwa nani?
Mwa Mungu.
Swali yangu sijajibi mpaka siku ya kiyama hawezi jibu.
Utajibiwa
Mimi siwezi kubali kuwa moshi mbele ya Mungu Bwana. Hiyo itakuwa msiba siku ya kiyama. Kwa hivyo wasikilizaji tu muwe wa taratibu hivyo, ani swali likijibiwa ama ukisikia mahali ambapo umelengwa ama imeingia, unatulia, maana hata ukidungwa shindano ukiona mtu amenyamaza inakuwa imeingia vizuri. Kwa hivyo tulieni papo hapo. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwenyekiti ili mwalike mwalimu upande huu aje aulize swali. Karibu.
Asante mwenyekiti mwenza, ila tunakumbusha kwamba tariki ya huu mwezi tariki ya 9 kutakuwa pa muhadhara tena mkubwa wa kielimu na wa vitabu kuhusu Wakristo. Yaani mwalimu Ndacha atakuwa hapa tarehe le 9 ya hii mwezi, jeudi le 9 kutakuwa débat hapa na bamusulman. Sisi kama watazungumzia hii mada ya nyama najisi au wataenda sawasawa nayo. Kwa hiyo tunawalika tena kwa ile débat, mkaribie na Yesu apate kuwabariki. Pia kuna wengine ambao waliomba muhadhara, nao waliomba muhadhara kesho watakuwa hapa hizi hizi saa watakuwa na muhadhara hapa. Kwa hiyo unaalikwa pia tena nao pia kuwasikiliza, nao watazungumza na mwalimu Ndacha. Na pia tungependa kusema mwenye iko hapa mwenye wazebu tofauti mwanaweza, sababu mwalimu Ndacha na kikundi yake wao ni wageni, batarudi Mjini Kenya, kwenye nchi ya Kenya. Kwa hiyo kama kuna wengine ambao wanaweza kuwa na mpango ya kutaka kufanya mamihadhara kama hii, kama Wakatolika wako wanalomba débat na shie, munaalikwa, Mashahidi wa Jehova munaalikwa, Abranamiste munaalikwa, Amen munaalikwa, Bamanyonga munaalikwa. Tunaweza waomba mada kama mnaruhusu tufanye mada, tuko hapa mjini Bukavu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumesikia upande wa kwanza kwa mwalimu wa upande wa kwanza ameleta swali na imejibiwa na anakosoa kwamba hajajibu. Sasa kwa hiyo tunamkaribisha mwalimu kwa upande ya pili, naye aje aulize swali kwa dakika 5. Karibu na Mungu akubariki. Kwa tu mtegetege kuswali isilete ugumu.
Usiniogope mwenyekiti, hawa ni ndugu zangu hao, siwezi kuwanyiga kwa kisha tunasema kravate, nyinyi mnaita tai, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwanza niende kwenye jibu kwenye swali langu, tatengeneza kwanza usemi ya Mwalimu Ndacha aliyesimama hapa kwa kuongea vizuri. Anashukuru sana kwa usemi wake kwamba leo amekubali kwamba kilichotakaswa ni vyakula vyote. Lakini nataka kusema hivi, mwalimu wangu Ndacha, mtumishi mwenzangu, nasema hivi, kama maandiko itasema kutakasa, maana yake ilikuwa nini?
Chafu.
Maana yake ilikuwa Chafu.
chafu.
Sasa tuangalie hii neno, kwa sababu hata kama nyie ndio mnaandika Swahili katika Biblia Kenya, Tanzania, na hapa tuzungumzie Swahili Kenya, Tanzania na hata Kongo wanao wana Swahili. Sasa sababu yenu nyie mnajigamba kwa namna fulani, mimi nitasoma vitabu vyote. Kamata ile ile kitabu ya Kumbukumbu la Torati, tusikie pale 12:15 yake inasema nini?
Hata hivi unaweza kuchinja na kula nyama malangoni mwako kwa kadiri unavyotaka, na roho yako, sawasawa na baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa wewe, wenye safi, safi na wasio safi.
vizuri, ndio, ndio, vizuri, ndio, mnyama wenye Wakisema wasio safi, maana yake si wenye wako wachafu, Sasa katika ile Marko maandiko yanasema Yesu akatakasa vyakula vyote, yaani na hivyo vilivyokuwa chafu navyo Yesu kavifanya nini?
chafu, ndio. Kavitakasa.
Wapi tunakwama hapa ndugu zangu? Wapi tunakwama ambapo hapaeleweke? Vitu viko vizuri hapa. Sisi pamoja na kujua Swahili yenye inachanganywa changanyiwa, lakini tukiongelea Biblia tunanyorosha Uswahili wetu. Si hivyo basi?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwalimu anakuja hapa sababu ile ni materme, aseme ni jibu alitajibiwa hadi mpaka kiama. Hiyo sio hivyo. Maandiko yanasema katika Petro Tena mwalimu mwenyekiti ananiambia niulize kwa swali ambalo liko, nauliza tu pale, kama kweli unaamini ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:15, rudilia halo.
1. Inashuhudia na kusema hivi,
Ile andiko au hapa ni kama mtihani tu ambao tunasema examen oral.
Hata
tu ni ndio au inasema nini?
Hata hivi unaweza kuchinja na kula nyama malangoni mwako kwa kadiri unavyotaka na roho yako, sawa sawa na baraka ya Bwana Mungu wako.
ndio Baraka ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Hii sio maneno yangu, ni ya nani?
Ya Bwana Aliyokupa wewe, wenye safi, na wasio safi.
Twende. ndio, wenye safi Simama, simama.
waweza
Swali ili andiko umelithamini uanze kula nguruwe au umelikatala uvunje andiko, na andiko litakalo kubana ni Kumbukumbu la Torati 12:32. Maliza ni
Inashuhudia na kusema hivi na neno ni kuagizalo lolote,
vizuri, na neno ni kuagizalo lolote,
iangalie kulifanya, usiongeze wala usipunguze.
Ongeza hapa mwalimu wangu.
Neno ni kuagizalo lolote, usiongeze wala usipunguze.
Asante sana, tumetoka kusikia swali na nawaza tumeelewa.
Na kundi wakati tuko najibiwa, tunakuwa watulivu, tunasikiliza jibu, na pia tunakuwa watulivu, tunasikiliza swali. Na jambo nataka kuzungumza kwa upande mwingine ni kwamba mwenye atataka mada tuseme na shie, ya kwanza atumie hii hekima ambayo walimu wote upande wote nao wametumia. Hapana maneno ya kashfa. Kama unaona kwaka na hasira na maneno yenye haifai, usikie lomba deba na shie. Ya pili, kama unakuwa na masifa, hawezi kuita jina, hawezi kugusako, hawezi kulomba selfie, usikuye. Kwa hiyo tunaomba watu kama Ndacha, kama Ejide waje watulombe mada. Maana ni mtu mzima huyu, ametoka Kenya na mnajulikana. Lakini iko niongee Kiingereza, iko simple. Kwa hiyo ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Endelea hivyo hivyo. Hapana wengine wa akishakuwa tu pastor ni hivi. Naam, asante sana, tunasikia upande wote. Hapa ni kujibu swali, kwa hiyo namwacha mwenyekiti mwenza amkaribishe mwalimu.
Haya, nashukuru sana mwenyekiti. Mimi nimependa sana hawa walimu, lakini kuna mahali ambapo wanahitaji viboko, ndio kupindua pindua maandiko wasipindue. Ni wazuri tu, lakini wanahitaji viboko ili mahali ambapo wanapindua maandiko wasipindue. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu ili akuje ajibu ile swali. Karibu mwalimu.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Ati na kwako pia.
Asante, nashukuru. Naitwa Mwalimu Mutisia, najibu swali mara moja. Msomaji, sitaki kupoteza muda, nipe 12:15.
Naam. Twende
Kwanza naomba unipe hiyo Biblia ya Kikongo ambayo nasoma, tuone ni Kiswahili cha Kikongo ndicho waelewi ama vipi. Asoma 12:15.
Hii inaitwa Verbum. Inasema, lakini kila utakapo utaweza kuchinja.
Safi. Walimu sikizeni, na wote ambao ni wasikilizaji wako na masikio wasikize kwa makini. Uone huyu mwalimu hiyo andiko analitumia vibaya. Mtu ambaye ni msomi wa Biblia na mtu ambaye hana ushabiki akisikiza hii andiko vizuri ataelewa huyu mwalimu anaharibu andiko. Sasa msomaji, sasa soma vizuri.
Lakini kila utakapo utaweza kuchinja na kula nyama kwa kadiri utajaliwa baraka ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo, yaani uchinje nyama na ukule kwa kadiri unavyojaliwa baraka na Bwana.
Na Bwana Mungu wako katika kila mmoja wa miji yako.
Endelea. Katika kila mmoja, si nyama sasa inazungumzia sasa kila mmoja wa nyumba yako. Kwa hiyo hao ni wanadamu wanazungumzia
Wanazungumziwa
kila mmoja wa nyumba Endelea.
yako. Aliye safi,
Kila mmoja aliye wa nyumba yako, yaani mwanadamu aliye wa nyumba yako, aliye msafi,
aliye safi na asiye safi
ni nyama inazungumziwa ama ni mtu?
Ni mtu.
Sasa usikize, sikiza msomaji, soma usikie.
Hawa ni mashabiki.
Wachana ushabiki. Mwenyekiti, nisaidie watu watulie. Soma tusikie.
Kila aliye safi na asiye safi ataweza kula nyama hizo.
Kila aliye safi Tulia. Ati kila aliye safi na asiye safi ataweza kula nyama. Kwa hiyo kwani ni nyama inakula nyama?
Sasa najiuliza kama ni nyama inakula nyama.
Kila aliye safi na asiye safi aweza kula nyama.
Tena Kifaransa kinakaa vizuri. Kifaransa kinakaa vizuri mwalimu.
Usiharibu Kiswahili, asoma Kifaransa.
Inaonekana Kiswahili kinawagonga sana. Kifaransa.
Soma.
Néanmoins, quand tu auras entré, quand tu auras le désir, utakaposikia unatamani, tu pourras tuer du bétail et manger de la viande dans toutes tes portes.
Naam. Ndiyo.
Unaweza kumuua mnyama na kula katika malango yako.
Ndiyo. Endelea.
Selon les bénédictions que t'accordera l'Éternel. Sawasawa na baraka atakazokupa Bwana ton Dieu, Mungu wako. Celui yule atakayekuwa, celui qui sera impur, yule atakayekuwa najisi, et celui qui sera pur, na yule atakayekuwa Safi, pourront en manger, watakula. Kwa hiyo ni mtu anakula nyama,
Kwa hiyo ni watu wanakula nyama.
ni watu wanakula nyama
Kwa hiyo ni watu walio najisi na
na watu wasiokuwa najisi.
Ndio wanakula nyama. Tutulie, tutulie. Haya, soma Kiswahili chetu.
Kifaransa kimewagonga vizuri sana, hawatarudia kamwe.
Atulia. Haya, chukua Kiswahili chetu sasa.
Kiswahili kinasema
Tusikize, tusikize, tusikize.
pamoja na haya,
Haya, na usikize kwa makini.
pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote,
Pamoja na haya, waweza kuchinja nyama, na usikize kwa makini. Biblia haijasema uchinje wanyama mnyama yote, inasema uchinje mnyama na ukule nyama yake. Twende.
ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana
Ndiyo, ndiyo, kwa mfano baraka ya Bwana ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mungu wako aliyokupa, aliye tohara na asiye tohara.
aliye tohara, anayetahiriwa ni mnyama ama ni mwanadamu?
Aliye tohara ni mwanadamu, na asiyekuwa tohara ana ruhusa ya kula hizo nyama.
Aliye tohara na asiye, ndiyo, nini? Unaona, kwa hiyo Kiswahili kiko sawa. Kwa hiyo msipotoe lugha, iko hivyo.
Sijui watu wanaonaje.
Haya, msomaji, haya, ubarikiwe.
Niko.
Sasa maana ukiteremka hapo chini, msomaji, teremka mstari wa 16. Changamka msomaji.
Mstari wa 16 inasema hivi.
Ndiyo.
12 mstari wake wa 16 inasema.
Changamka.
Inasema lakini msile damu, imwagieni juu ya nchi kama maji.
Asante. Asante, achia pale.
Asante, asante. Ila ningependa kuambia mashabiki unajua hawajui Biblia. Nakwambia ukikuja hapa utatoka jasho ndo mzima hapa. Kwa hivyo walimu wanaposimama hapa wako na ujasiri wa kutoa maandiko na kufafanua Biblia, lakini usio pale tu unashabikia na hujui maandiko yanavyosema. Kwa hivyo namkabidhi mwenyekiti ili amkabidhi kipaza sauti kwa mwalimu aone kama kweli amejibiwa swali lake. Karibu.
Naam, tunashukuru. Labda tumeshasikia swali na pia tumesikia majibu. Kwa hiyo karibu mwenye kuuliza swali. Je, umejibiwa? Hiyo ndio swali kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msomaji wa upande wa pili yeye akawaza yuko Kenya ambao wanaelewa tu Kiingereza. Sasa anaenda jibanisha mwenyewe kwa Kifaransa. Na ndio maana nashukuru sana kwa jambo lile. Lakini kabla sijaenda vizuri, niliuliza hivi, ili andiko naliamini au hapana? Si vile?
Ndiyo mwalimu.
Ndio ilikuwa swali yangu Jambo la pili, nitengeneze vizuri.
kabisa.
Israeli ilikuwa taifa teule kwa mujibu wa maandiko.
Ndiyo.
Taifa teule ni taifa lililo takasika. Ni vile sio hivyo?
Ni hivyo mwalimu.
Kilichowatakasa ni amri, sheria, maagizo na hukumu ambayo Mungu aliwapa kwa mujibu wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:2 kwa wanaosoma.
kabisa
Mimi siyasema usome.
Ndiyo mwalimu.
Sasa hapa mwalimu wangu wa upande wa pili anapokuja, anakuja tu kuongea kwa namna ambao mimi narudilia vizuri, sijajibiwa. Kwa nini mimi sijajibiwa? Narudilia yangu tena katika Marko 7:18.
7:18 kitabu cha Marko inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Uwe mwepesi.
Niko mwepesi mwalimu.
Ndio.
Kwa sababu hakimwingie moyoni, ila tumboni tu kisha chatoka kwenda chooni.
Ndio. kabisa, Twende.
Kwa kusema hivi,
Hivi ndio nini nini?
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Atatakasa vya vitakasike, atatakasa vya vitatakata, ilikuwa takase vyenye havyakuwa.
Hapo hapo
Wakorinto wa kwanza 8:8.
8:8
Hili jibu hamwezi kulijibu.
kabisa.
Nilisema yawezekana muungane basi na ndugu zangu Waislamu, sababu nyinyi nyote mna hii mada.
8:8 wa Korinto wa kwanza.
Twende vizuri.
Lakini chakula hakituhuzurushi mbele za Mungu,
Chakula hakituhuzurushi mbele ya Mungu.
maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewa kitu.
Ndio, ndio, wala tukila hatuongezewe. Ndio Biblia ile Bwana, hatuongezewe kitu katika hili.
Kitu kabisa kabisa.
Ndugu yangu, tunaenda soma ile kitabu ya Kiingereza na tuna kitabu cha Kiingereza hapa. Lakini muda wetu ni mdogo.
Muda ni mdogo kabisa.
Acha tu niseme hivi, kadiri jinsi tunavyoongea ndugu zetu, Biblia inasema chakula kwanza, ile verse mungisoma mu français, ile 1 Corinthiens 8:8.
Naisoma katika Kifaransa.
Yawezekana watafasiria, naona wana wandugu wa hapa watawafasiria watu zangu, nisamee kutumia Kifaransa. Twende msomaji.
1 Corinthiens chapitre 8 verset 8.
8:8, bien aimé. Verset 8 inasema nini?
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Merci.
Ce n'est pas un aliment qui nous approche de Dieu.
Chakula haitupeleke mbele ya nani?
Ya Mungu.
Ndio.
Si nous en mangeons, nous n'avons rien de plus.
Tukikula hatuna vya kuongezewa.
Si nous ne mangeons pas, nous n'avons rien de moins.
Kama tukule, shangilia Bwana kwa makofi.
Amen, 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 amen.
Sisi hapa hatu yenye mungikuya nayo, kama ndugu alivyokuja na mada kusema wafundishe watu kuhusu afya, sio dhambi ya chakula.
Amen.
Unaelewa? Ni vile, sio hivyo?
Hivyo
Tafute madokta wenu wakuja kufundisha watu hasara ya chakula kwa maradhi. Hapana chakula kwa dhambi. Hamuna haya ya chakula kwa dhambi, hamuna.
mwalimu, naona unatingiza kichwa, imefika.
Ananiambia sasa mie na bibi yangu twende kula nini ile? Ile inaandikiwa Biblia kameleo.
Kameleo sijawahi kuona
Inaandikiwa Biblia. Lakini nipa andiko ya kameleo. Nao twende vizuri. Na kama inaandikiwa najua jinsi ya kuieleza. Yaani kama ninavyoongea, jibu langu haliko na halitakuwaka. Chakula haitupeleke mbele ya Mungu na chakula haitutoshe, lakini aliye na imani anakula, walio dhaifu wanachagua.
mbele za Mungu. Vyote
Sasa mimi namaliza mambo gisi.
mboga. Ubarikiwe mwalimu.
Ndio jambo hili.
Ubarikiwe mwalimu wangu, ndo kazi yako hiyo.
Naam, asante. Ila tunashukuru na waza kila mtu anasikia, lakini tunapanga na mwenyekiti hivi. Kuna mada ambayo tuliziongelea juzi, jana na leo. Ha? Kwa hiyo wende mwalimu si. Kwa hiyo tutapana swali moja moja kuumati kabla tuenda huku kwa walimu. Tutapana swali moja wa upande wa huku na swali moja wa upande wa huku, ila wasio walimu wawe miongoni mwa wanao tusikiliza. Kwa hiyo tunamwita mtu mmoja kutoka huku mwenye iko capable ya kutengeneza swali, mwenye haiko upande wetu, mwenye iko tu mkundi, akuye huku.
Wacha kwanza niweke mambo sawa, maana katika siku hizo tatu ambazo zimeisha, kuna watu ambao wamelalamika kwamba wako na maswali wangependa kuyauliza, pia wapewe muda waulize. Kwa hivyo tukaonelea kwamba ni heri pia wao wapewe huu muda wa kuuliza swali. Kwa hivyo tungeomba kwamba wale ambao wako wenye upande huu wa kanisa ya Kristo ama Yesu wakuja ulize swali kwa walimu hawa, kisha wale ambao wako upande huu ambao wako nje watakuja kuuliza swali hawa walimu. Lakini kama pia utakuwa na muda mwingine, tutapea pia walimu swali moja moja na tufungie pale.
Kwa hiyo karibu nani mmoja mwenye iko, lakini hatutaki swali yenye haina kielimu. Naam, kuna mtu mwenye alikuwa hapa juzi. Ulikuwa hapa juzi baba?
Gisi ya kukua linakuwa virefu. Nani alikuwa? Wewe ulikuwa hapa juzi?
Na sasa mwalimu amekataa, mwalimu upande huu amekataa, amesema hataki maswali watu wa nje. Sijui sababu ni gani, sijajua sababu. Ni sawa. Kwa hivyo sawa. Haya, kwa hivyo wacha tumkabidhi swali moja moja upande huu Kwa hivyo wamekataa, walimu wamekataa, walimu wamekataa.
kabisa.
Kwa hivyo wacha tupelekabidhi mwenyekiti akaribishe mwalimu upande huu aulize swali, maana wamekataa, sijui sababu.
Naam. Naam, yani tunabaki ile na ile swali ile utaratibu ambao tulikuwa na ujuzi jana na leo ndio inarudishwa tu kwenye meza. Kwa hiyo tunaenda upande huku, tutakuwa tuna swali mbili na huku kunakuwa swali mbili. Swali mbili huku, swali mbili huku. Kwa hiyo namkaribisha ndugu Ashuza kuja kuswali, utengeneze swali kwa dakika 5, alafu na tuseme kwa umati utachukulia kwa mipango, maana ndio mpango tulipanga. Sasa walimu wakiona vinaanza ingiana humu na nilongezi yetu shie wenyekiti peke yetu, kwa hiyo tunadevia utaratibu. Kwa hiyo mtuchukulie na msisirike, tunaendelea. Karibu kwa dakika 5 kwa kuuliza swali.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Liga kabisa. Msomaji, kitabu ya Ayubu.
Mwalimu, Ayubu 38:3.
Ndiyo.
Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno, nawe uniambie.
Ndiyo. Nitakuuliza neno Nawe uniambie. Ndio hivyo Sasa sitakuwa mrefu, napunguza ili wasinijibu vitu ambavyo sikuuliza.
kabisa.
Basi msomaji, hiyo hiyo kitabu ambao mwalimu Ndacho alisoma, kitabu ya Mathayo 7:18.
Mwalimu, 7:18.
Ndiyo.
Inashuhudia na kusema hivi.
Ndiyo. Marko.
Marko 7:18.
Ndiyo.
Inashuhudia na kusema hivi.
Ndiyo.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kwa sababu akimwingi moyoni,
Kwa sababu akimwingie moyoni, ila tumboni tu,
ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Inatoka kinaenda kuwesejo Kiswahili yetu huko.
Kwa kusema hivi,
Kwa kusema hivyo
alivitakasa vyakula vyote.
Alivitakasa vyakula vyote. Swali langu ni hili, swali langu ni hili, na walimu wako watege sikio vizuri. Swali langu ni hivi: je, Wasabato kutoka Kenya ndio walikuya najisi chakula ambacho Yesu amekiweka safi?
Ubarikiwe mwalimu.
Nawaza tumesikia swali.
Rudia vizuri.
Nimerudia tena kwa kusema swali langu ni hili: je, Wasabato kutoka Kenya ndio walikuja na jisi vyakula ambavyo Mungu alivitakasa viwe safi? Nawaza tunasikia hiyo.
Kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivi Kristo, nani katakasa chakula?
Yesu Kristo.
Nani kanajisi?
Najizuiza watajibu.
Sawa Sawa, na nyongeza yako hapa, naweza wameshasikia swali.
kabisa. Ndio mwalimu.
Msomaji, Nataka kitabu ya Wakorintho 10 25.
Mwalimu. Wakorintho ngapi? Wakorintho, tunaenda Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 10:25.
Ndio.
Kila kitu kiuzwacho sokoni,
Kila kenye unauza sokoni, kuleni, Usiulize hata nini, hata kitu.
kuleni, bila kuuliza uliza.
Kiswahili Kaka, katika Biblia ya Katoliki walikuwa naisoma
Mwalimu, wametulazima hayo haipo hapa.
kwa haraka, kwa haraka.
Tunagomboa wakati tunasema hivi, inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kila kiuzwacho sokoni kuleni bila kuulizauliza, kwa ajili ya dhamiri ya dhamiri.
Ndiyo, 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 kuleni, ndiyo. Kwa ajili ya nini? Kaka, tafsiri ya Katoliki 10:25.
Hii ni kitabu cha Wakatolike tunaita Verbum.
Ndiyo, verbo, ndiyo,
Inashuhudia na kusema hivi, unasema tafsiri ya ngapi hapo?
10:25.
Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo.
Inasema kwa kuwa vyote ni vya Bwana,
Kwa kuwa vyote ni vya nani?
ni za Bwana, nazo nyama zilizotolewa sadaka kwa ibada za upuuzi ni za Bwana, basi yaruhusiwa kuzila.
Shuka, ndiyo. Basi yaruhusiwa kunini?
Kuzila.
Ile mimi nasema pale ni ya kuwapa nyie ambao mlikuwa soma Biblia wa Katoliki, nao kama mna uwezo wa kuivunja muivunje,
Ndio uhuru wa Kikristo waliotupa kabisa ibada ya Mungu
kwa sababu wakati wanapata intervention yuko akimbilia ku Biblia nani?
ya Wakatolike.
Ndio kwa maana nimesoma hiyo andiko na nimewachunga dakika 5. Karibu.
Kwa kuwa vyote ni vya Bwana, nazo nyama zilitolewa sadaka kwa ibada ya upuuzi ni za Bwana, basi yaruhusa kuvikula.
Na msitaongeza. Karibu mwenyekiti, karibisha mwalimu.
Hata swali lenyewe sijalielewa. Anasema Wasabato wa Kenya. Hakuna andiko ambayo inasema Wasabato wa Kenya. Sijamuelewa. Unaruhusiwa tu kuwa mwenyekiti, si pale. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu akuja mweke sawa.
Eti kila kitu kinachouzwa sokoni.
Hiyo swali ni kama mtu anaenda kwa polisi akauliza kama kuna tear gas. Tear gas ni ile vitoa machozi. Uende kwa polisi ukaulize, huku police station kuna vitoa machozi? Eh? Si utaambiwa ndio hii hapa. Sasa hiyo si swali, hiyo si swali unauliza ndugu yangu.
Lacrimogene.
Kwanza, kitu ya kwanza, Kiswahili kuongea ni lingine, kuelewa ni lingine. Andiko lile ulilolitoa pale, Yesu alivitakasa vyakula. Sasa wewe kwanza ukitoa andiko, nguruwe ni chakula, ndiyo Yesu atakase. Lakini wewe umetoa andiko, Yesu alitakasa vyakula, na nilikwambia sina shida na hiyo, maana hakuna katika Biblia mahali nguruwe ni chakula. Sasa wewe ukisema kwa muktadha wa kwenda sokoni, kitu chochote kinauzwa sokoni, lazima uelewe muktadha. Kwani bao zile bao zinauzwa sokoni, utakula? Huyu jioni uende utafute kinyonga, mupike jioni na watoto yako, tuone kama kesho hatutakuja maziko, tutakuja kuwazika kwa kukula kinyonga. Sasa nikirudi hapo sasa, Yesu nataka nimuulize, wanyama kuna wazuri na kama kuna wabaya? Maana kulingana na hawa, Yesu anasema wote ni wasafi, amewatakasa wote wakawa safi, si ni hivyo? Sasa nataka nimuulize Yesu sasa, wewe Yesu, kuna wanyama wachafu na kuna wanyama wasafi?
Ndiyo.
Mathayo 13:47.
Inasema katika 13:47 kitabu ni cha Mathayo.
Aya, sasa kujeni mumkosoe Yesu eh?
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna.
Ndio. Safi. Maliza. Yesu alikusanya samaki wa kila namna.
Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema
Hey. Aha. Wakakusanywa samaki walio wema vyomboni.
vyomboni, bali walio
Ati 10 anasema, hawa wanasema wote.
wabaya, Yesu Kristo ni wazuri, wabaya, wema, wote ni wazuri.
Yesu anasema kuna wengine wabaya na kuna wengine hawa wanasema ni wazuri. Hawa ni wapiga Kristo hawa. Hawa ni wapiga Kristo. Sasa tena muna kibarua, mimi nimewaambia hivi. Alafu anatoa andiko katika ile Kumbukumbu ya Torati 12:15. Alafu anasema ati haieleweki. Mtu mwenye, hebu msomaji rudi hapo katika hiyo Kumbukumbu ya Torati.
12:17.
Kwani kuna nyama Kuna nyama imetahiriwa na kuna nyama haijatahiriwa. Maana nasema nyama itachinjwa, waliotahiriwa na wasiotahiriwa wanaweza kula. Soma hiyo andiko, sikilizeni, sikia.
Inasema usile ndani ya malango yako.
Hebu sikia andiko hili, ndio huyu alikuwa amejenga hoja yake hapo. Hiyo andiko haimsaidii katika mada hii, na msikilize vizuri. Ehe,
Inasema usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako.
nini andiko alilokuwa analisoma Paulo lilisahau? Kumbukumbu ya Torati 12.
12:15 inasema
Hey, pamoja na haya, ndio
pamoja na haya waweza kuchinja nyama
sikiliza, ili andiko ndio lijengea hoja. Waweza kuchinja nyama,
na kula ndani ya malango yako yote,
sikiliza, na kula ndani ya malango yako yote.
kwa kufuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa,
Ehe, maliza, twende. Iliyo
iliyo tahara na isiyo tahara.
kwani kuna nyama inatairiwa?
Hakuna, hakuna, hakuna
Kuna nyama inatairiwa? Kuna nyama isiyotairiwa? Wanaoongelewa hapo, waliotairiwa ndio wanaitwa wema, wasiotairiwa ndio wanaitwa najisi. Kwa hivyo waliotairiwa na wasiotairiwa wanaweza kula hiyo nyama.
najisi. Wanaweza kula hiyo nyama,
Hiyo nyama si ati ya kwamba ni najisi, lakini waliotairiwa na wasiotairiwa wanaweza kula na hiyo nyama.
hiyo nyama,
Walio najisi na wasio najisi wanaweza kula hiyo nyama.
hiyo nyama.
Si ati ya kwamba nyama najisi ikawa safi. Itawahi tokea hiyo, itawahi tokea. Na sijui kuna shida gani. Haya. Tuliseni huku kwanza. Sasa msomaji, nikatoa andiko hapa, hawajalijibu wala hawajalipita ndani ya kwamba walao nyama ya nguruwe wanapokula ni moshi mapuani mwa nani?
Mwalimu mwa Bwana,
Wa Mungu.
Asante sana mwalimu kwa swali hilo. Lakini kuna mahali ambapo ningependa kurekebisha, maana sitaki tuonekane ya kwamba sisi ni wabaya. Maana tuliposema kwamba maswali yatoke nje, kuna watu ambao wameenda pale wanasema sisi ndio tumekataza maswali yasikuje. Sio sisi, sio sisi tumekataza maswali yasikuje. Kwa hivyo ningeomba mchungaji wa upande ule usiende kuzungukia kwa wale watu ukiwaambia wachungaji wa huku ndio wamekataa. Hapana, endeni muulize upande ule, sio sisi tafadhali, sio sisi. Wacha nirekebishe upande huo. Kwa hivyo wacha nimkabidhi mwenyekiti ili pia naye akuje amkabidhi mwalimu upande huu ama kama amejibiwa. Asante, karibu.
Naam, karibu tena ndugu kwa dakika 5. Je, umejibiwa?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina,
Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kwa usemi ya wandugu wanaotoka Kenya, walisema usibasikulize hembe ukajibu machungwa. Jina la Bwana libarikiwe.
amina.
Msomaji, rudilia hiyo andiko, Marko 7:18.
Mwalimu, inashuhudia na kusema hivi, kitabu cha Marko, tunakamata Marko 7:18, inashuhudia na kusema, kwa sababu hakimwingi moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndiyo, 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 ila tumboni tu. Ndiyo.
Kwa kusema
Kwa kusema hivi, kwa kusema hivi,
hivi alivitakasa vyakula vyote,
alivitakasa vyakula vyote. Swali langu lilikuwa, Yesu katakasa chakula. Sasa Wasabato kutoka Kenya ndio wanakuja ndio ama hapana? Lakini mwalimu aliyesimama hapa akaona mbingu zimefunguka.
na chombo kimeshuka kama nguo kubwa, inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambao ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne
Ndiyo, ndiyo. Samani kwanza, samani. Nguruwe inakuwa na miguu ngapi?
ine ine.
Nguruwe inakuwa na miguu tano.
Ine mwalimu,
Wala mimi sielewi ile andiko.
unaielewa vizuri, ndo kazi yako hiyo, kutegua mitego.
Shuka. Ndio. Ndio.
Na wote ambao na ndege wa angani.
Ndio. Na ndege wa angani.
Kisha sauti ikamjia kusema,
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro.
ondoka Petro, uchinje ule, uchinje ule.
Ufe nini? Nguruwe anageuka pale chakula baba.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Ndiyo. Asha Bwana. Ndiyo, shuka hapo.
Sauti ikamjia mara ya pili, ikamwambia,
Sauti ya Mungu ikamjia mara ya pili, ikamwambia, kilichotakaswa na Mungu,
vilivyotakaswa na Mungu, vilivyotakaswa na Mungu
vilivyotakaswa na Mungu.
usiviite wewe najisi.
Nani huyo?
Ubarikiwe mwalimu huyo.
Nani huyo? Basi msomaji Timotheo 4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1. Basi wanena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho mashetani, kwa unafiki watu wasema uongo, wakichoma moto zamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula
Ndiyo. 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 Watasema uongo. Hata jinsi choma. Watafanya nini? Wataepusha watu wajiepushe na nini? Na shuka hapo.
vyakula ambavyo Mungu alivyoviumba vipokewe kwa shukrani,
Ambavyo Mungu aliviumba vipokea kwa nini?
kwa shukrani, na walio na imani wenye kujua kweli.
Kwa shukrani. Shuka. Walio na imani. Ndiyo.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani
Ndiyo. Ndiyo, mtu atakala kama unapokea kwa shukrani na kwa kuomba, kwa kuwa ndiyo, ndiyo.
na kwa kuomba, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Sasa siwe kama wao wa ndugu hawaombake ili wapate kukosa kule chakula.
Warumi 14 mwalimu, tufunge 14:1 tunaenda hapo.
Jina la Bwana libarikiwe. Warumi 14. Ndiyo.
Yeye aliye dhaifu wa imani mukaribisheni, walakini msihukumu mawazo yake.
Mwenyeko dhaifu wa imani ndiyo tunamkaribisha, usihukumu mawazo yake.
Mtu mmoja anayo imani,
Mwalimu alisema ni yeye
mtu mmoja anayo imani.
mtu mmoja anaye imani.
Nani anayo imani?
Ndiyo, ndiyo,
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
lakini yeye aliye dhaifu mboga.
Tunaruka 14.
Ndiyo, najua.
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kilicho najisi kwa asili yake.
Achia hapo ndugu, achia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Shauri iko hapa, Mungu anatusabia tukule vyote, na nimeamini kisi wa ndugu walishaanza amini, kesho watakula nyama ya nguruwe.
Kama kikipokewa kwa shukrani.
Na walisema ya kwamba watakula mafuta, lakini watakula kalini.
Napenda togo.
Sasa ulikiasaisha ulikiachokozana. Hawa vijana mu Yesu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtungali sambamba, hatujakosea fasi, tunaendelea na maswali. Kwa hiyo sitaenda mbali, maana muda wetu umesonga. Ndamwacha mwenyekiti mwenza apate kumkaribisha mwenye kuswali. Karibu.
Asante, asante. Ndio maana leo mwenyekiti hajakuwa pale. Yaani leo alikuwa anasema atatetea nguruwe. Ole wako. Ole wako. Kwa hivyo ni wakati mwingine pia, maana leo naona muda unaenda sana, na jioni tulikuwa nimewaambia kwamba kuna mahali ambapo tutaenda, na hope hili itakuwa swali la mwisho. Itakuwa swali la mwisho, maana kuna mahali ambapo tunaelekea na ni mbali kidogo. Kwa hivyo hili itakuwa swali ya mwisho. Kwa hivyo acha nimkaribishe mwalimu ili akuje aulize swali. Na leo uliza swali ngumu, maana sisi tunaondoka. Uliza swali ngumu ambayo haitajibiwa tena. Karibu mwalimu kwa dakika 5.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mada iliyoko juu ya meza, je, ni halali Mkristo kula nyama najisi? Lakini tangu nilipoanza kusikiliza hawa ndugu zetu Wakristo wa saidi hii wanaojiita kanisa la Yesu, na sijaona andiko moja ambalo wametoa ama andiko ambalo linawasapoti wao kula najisi. Lakini saidi hii tumeona tukitoa ndani ya Biblia haturuhusiwi kula najisi.
Sasa nyinyi bado mko na kibarua. Kile kitu ambacho kinawasumbua ni kutokuelewa maandiko na Kiswahili. Kwa mfano, yule ambaye ametoka hapa amesoma andiko ikasema vyote vilivyotakaswa na Bwana, akafikiria ya kwamba hiyo kitu kilikuwa najisi kikakuja kikatakaswa. Hapana, ni vitu ambavyo vilitakaswa mwanzo na neno la Mungu katika kitabu cha Walawi 11 mstari wake ni wa 7. Kuanzia hapo Mungu alipovitakasa ndiye akapatia wanadamu wavitumie. Sikiliza sasa, soma hiyo.
Inasema hivi 11 mstari wake ni wa 7, kitabu ni cha Walawi.
Hey, tuende ati nini?
Na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na mwenye miguu aliyepasuka kati, lakini acheui.
Yeye ni najisi kwenu, yeye ni najisi kwenu, yeye ni najisi kwenu, najisi,
Ati nini? Ati nini? Kwa hivyo nguruwe ni, na leo tunauliza kama Mkristo anaweza kula nyama na tumeona nguruwe ni, na hao wanasema sio na.
najisi, najisi, siyo najisi.
Sasa tuamini nyinyi ama Biblia? Bado mko na kibarua my friend, bado mko na kibarua. Sasa ninapotengeneza swali langu, huyu akakuja akasoma Matendo ya Mitume 10. Hebu soma hiyo 10 kwanza, sikiliza.
Matendo ya Mitume 10.
Hakuna mahali mtume wala nabii wala Yesu aliwahi kula nguruwe kama vile nyinyi mnakula. Soma hiyo,
Matendo ya Mitume 10
mstari wake ni wa 11.
inasema hivi katika 10:11, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tuende
Akaona mbingu zimefunuka,
sasa. Hiyo ilikuwa ni maono, vision. Sijui vision wanahitaji kwa Kifaransa.
vision.
Vision ilikuwa ni vision, si ati Petro alikuwa jikoni. Wewe wa wapi? Wewe unakuja unaingiza Petro jikoni na andiko inasema ni vision. Soma.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikashuka kama nguo kubwa,
Akaona mbingu zimefunguka na chombo kikashuka kama nguo kubwa,
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne, katika ndoto, katika maono, ndiyo, sio kwa sufuria,
alafu hata nchi katika maono, si ndio? Kumbe sio kwa sufuri. Sasa hao wanaichukua wanaipeleka kwa sufuri.
kwa sufuria.
Hiyo ndio shida ya kutokujua maandiko, na hivyo ndio wamepoteza maandiko na kufasiri vibaya. Sasa hiyo ilikuwa ni mfano. Mungu alimwambia haje kwanza hapo hapo 13, sikiliza.
13 inasema hivi
Petro akasema hivi, sikiliza.
kisha sauti ikamjia na kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Sauti kamwambia ondoka uchinje ule.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho
Petro akasema hasha Bwana. Kumbe Petro hajakula kitu kilicho
kichafu au najisi, au najisi.
au huyo ni mtu, huyo ni mtu, na hao wanajiita ni watume wa na wanakuu.
Huyo ni mtume wa Yesu. Wanakula.
Aya, soma 28.
28
Mungu alikuwa anamfundisha nini? Soma.
katika 10:28 inasema hivi, akamwambia, nyinyi mnajua
Yesu akamwambia 28 hapo, soma.
ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamfundisha katika vision hiyo, akamwambia ya kwamba Mungu ameniambia ya kwamba nisimuite. Soma hapo hapo.
ashikamane na mtu aliye wa taifa
Asimuite mtu wa mataifa nini?
lingine wala kumwendea. Lakini Mungu
Mungu amemuonya.
amenionya nisimuite mtu awe yoyote mchafu wala najisi.
Au hiyo ndio maana yake. Watu wa mataifa si vyakula. Ni wa wapi? Sio vyakula. Sasa swali langu linakuja hapa. Hebu nisaidie Mathayo 11 mstari wake wa 28.
Inasema
Maana hawa wanajiita wanafunzi wa Yesu, si ndio?
18:28.
Hawa wanajiita ni wanafunzi wa Yesu.
Inasema njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na njoo, jitieni mila yangu
Yesu anasema njooni kwangu. Soma 29. Yesu anasema jitieni nira yangu.
na kuna mjifunzeni kwangu.
Alitujifunza kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Yesu
Tujifundishe kwa nani? Na hao wanajiita ni wana wafuasi wa Kristo.
wa Kristo, kwa Yesu.
Wanafaa wajifundishe kwa yeye. Swali, wapi Yesu alikula nguruwe kwenye andiko? Sawa, andiko. Yesu alikula nguruwe?
Nguruwe, mwalimu wetu,
Maana ni mwalimu we. Ikitokea hiyo andiko pap, naanza kula nguruwe. Asanteni.
mwalimu kwanza si tunaanza kula hiyo mdomo.
Maana hata ukisoma hiyo Matendo ya Mitume 10:17 anasema ilikuwa ni maono, ni maono. Kwa kitu ambayo ilikuwa practical.
Practical haiko practical. Kwa hiyo kwanza nimkabidhi mwenyekiti ili amkaribishe mwalimu wa upande huu ajibu swali. Karibu.
Na mnaelewa ndugu mwanatoka hapa anaanza kuelewa mada polepole, maana anatoa ahadi ya kukula nguruwe. Hiyo kwanza imeenea hili. Jambo ya pili anasema tukue natia nguruwe munguo metusitie musufuria chungu. Yaani shie tunaitiaka mchungu, oro yenye ilikuwa munguo. Alafu tutaanza kula sasa mambegeti, tunaacha sasa mchungu. Unaona kule?
Mbegeti hiyo na misi.
Asante sana. Karibu mwalimu kuuliza kumjibu, maana naona si tulisema kama mlituambia kama Kiswahili kwa piga chenga, naona hapa na mimi Kiswahili kwa piga chenga.
Hapa mwalimu amewasili.
Tuendelee tu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen
Shukrani kwanza kwa walimu wetu, Bwana awabariki.
kabisa. Amina.
Na ninafikiria kwamba mwalimu anatoa swali lake katika andiko ambalo linasema jifunzeni kwangu.
Mathayo.
Nadhani nilivyosamani siisome ndugu, sababu ya wakati.
Nashukuru mwalimu wangu.
Jifunzeni kwangu sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa swali lake linakuja, wapi Yesu akala nini? Nguruwe. Ila yeye hajatuonyesha wapi Yesu akala kondoo, sababu Yesu hajakula nyama, Yesu hajakula mboga. Yesu alikuwa na kawaida kukula nini? Mkate. Nadhani ni hivyo. Pamoja na hiyo, mwelewe ndugu zangu, hapa kuna kitu watu wanachezewa cha ujanja ujanja, wakisema kwamba Yesu kwa kusema hivi alitakasa vyakula vyote. Nadhani ni vile, lakini wamesema kwamba ikiwa Yesu alitakasa vyakula vyote, alitakasa vile ambavyo vilikuwa vimeshatakaswa.
Ndiyo mwalimu.
Je, vilivyotakaswa vinaweza takasika tena?
Hapana,
Nina swali, kama kitu kiko safi kinaweza safishwa tena?
hapana,
Maana kenye kilikuwa uchafu ndicho kilichofanya nini?
kilichotakaswa.
Kilichotakaswa. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Lakini ninarudia kwa aya ya Mathayo aliyoisoma. Samani sitarudia kwa Mathayo aliyoisoma, narudia kuna aya ambayo anasoma ya Mathayo inasema kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na yule aliyetupa joo lake katika nini? Bahari. Alipoleta samaki akachagua wamoja wabaya akawatupa wapi? Baharini, na wengine wazuri akawatia wapi? Pembeni. Akasema kwamba zile zilizotupwa baharini hazipaswi kuliwa. Sinadhani ndivyo alivyosema.
Ni hivyo,
Alafu katika andiko inakataa tusikule mbuzi wala tukule mbuzi.
tukule,
Je, mbuzi ni najisi mkutano?
haiko najisi mwalimu.
Katika maandiko yote mbuzi ni najisi?
Hapana.
Tusikia sa Mungu anasema, Yesu anasema nini juu ya ufalme wa Mungu tena? Mathayo 25:32.
Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Ehe. Changamka ndugu yangu. Mathayo 25 mstari wa 32.
25:32, mwalimu, niko hapo.
Endelea.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ehe. Atawabagua kama mchungaji abaguao kondoo na nini?
Na mbuzi.
Ehe.
Inashuhudia na kusema hivi, ataweka kondoo mkono wake wa kuume,
Ndio. Ataweka kondoo mkono wake wa nini? Na nini?
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Lakini katika Agano la Kale mbuzi iko nini? Iko safi.
Safi.
Lakini huku Yesu anasema mbuzi huku atazibagua. Hata kwa kutokujua maandiko wanataka kusema kwamba ile kutupa samaki maana yake walikuwa nini?
Najisi.
Najisi. Ni watu ambao hawako katika utakaso wala katika neno la kweli.
Barikiwa mwalimu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ili nimtengenezee tena ingine wazo ya kuelewa, rudia kwa kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10:11.
Nakonga hiyo.
Changamuka ndugu, usikie vizuri kitu kenye kinasemeka hapa.
Inashuhudia na kusema hivi, akaona mbingu zimefunuka na chombo kimeshuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambao ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hawa watambao na ndege wa angani
Ndio, ndio, ndio. Si shuka chini kabisa. Ehe, simama. Nyoka katika Agano la Kale si ni najisi?
kabisa.
Sababu anafanya nini?
Anatambaa.
Anatambaa.
Alafu huku Yesu anamwonyesha Petro na wale watambaao, yani na nini? Na nyoka.
Kabisa.
Twende.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Ndio, ndio, chinje ule.
Lakini Petro akajibu, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe
Akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili, ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu,
Ikamjia mara ya pili, ikamwambia. Kumbe Mungu akimwonyesha vitambavyo na mnyama miguu mbili, miguu mbili ni nguruwe na vitambavyo ni nini? Nyoka. Anamwambia amevitakasa yeye Mungu.
vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe, usiviite wewe najisi kabisa.
Ndio. Wewe unaenda vita nini? Najisi. Ndio saidie sana. Rudia kitabu ya Timotheo Tito 1:15.
Tunaruka 20. Kitabu cha Tito 1:15, vitu vyote ni safi, ni safi kwa hao walio safi,
Twende mbio. Vitu vyote ni nini? Twende. Hawa ni wachafu, ndio maana wataki kukula nguruwe.
lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimetiwa najisi na nia zao pia.
Inaisha msomaji. Naam, tunasikia ila mwalimu aliyetangulia alikuwa anatuambia hivi, tujihadhari na nguruwe maana tutagonjwa kanseri. Sasa mimi sikuena mimi kula nguruwe mapawa kila siku. Na sina ile kanseri.
Tunaenda na wewe tunakula
Sasa kwa hiyo nguruwe nakuliwa leo.
sana mdomo.
Naam, nashukuru sana. Labda turudishe tena maike kwa mwenyekiti mwenza ili apande dakika 5 kwamba wamejibiwa ama je. Karibu.
Nimefurahia sana mwenyekiti anasema anakula nguruwe kila siku. Lakini acha nimhurumie, maana Mungu anasema katika zamani zile za ujinga huko unajua, lakini sasa umejua nguruwe ni mbaya. Haya, acha ninyamazie pale. Ushajua ni mbaya, kuna matokeo yatakuja baadaye. Kwa hivyo acha nimkabidhi mwalimu upande huu ili akuja aone kana kwamba amejibiwa ama hajajibiwa, maana huyu amekwepa swali, amekwepa swali kabisa. Kwa hivyo karibu mwalimu, ili umweke sawa na pia urekebishe mahali ambapo ametapanya tapanya. Karibu.
Okay, asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai mwalimu ambaye ametoka jukwaani hata yeye mwenyewe amekubali hana jibu ya hiyo swali. Kwa hiyo hajajibu. Lakini maana kuna vitu ambavyo ameweka viraka viraka hapa, tunataka tuziweke sawa. Sana sana Kiswahili kinasumbua ndugu zetu walimu wenzetu hawa, na lugha hii ya Kiswahili inawasumbua, na muktadha ambao unatumika katika Biblia unawasumbua. Sasa nianze kwanza na kitabu hicho cha Marko 7, maana amekaa hapo sana. Hebu nipe Marko 7 msomaji.
Marko
Walio wameshindwa kujibu swali, lakini nipe hiyo Marko 7, rudia mstari wa 18 vile anasema.
7:18, kitabu ni cha Marko.
Safi.
Akamwambia hivi, hata nyinyi hamna akili?
Nini?
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Endelea.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivi, kwa hiyo point number 1, Biblia inasema kwa kusema hivyo alivitakaza vyakula vyote.
Akasema,
Ngoja, hakutakaza kile ambacho hakikuwa chakula kiwe chakula. Sasa aliuliza swali hapa, wapi nguruwe ni chakula kwa mujibu wa maandiko? Alijibu.
hajajibu.
Haya, msomaji ateremka tusikie.
Inaendelea kusema mstari wake wa 19.
Safi.
Inasema 20, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya moyo wa watu
Kama gani? Ndani ya mioyo ya watu. Sikiza pointi ya Yesu mahali ilikuwa, na ukumbuke muktadha wa hiyo andiko ilikuwa ni ya kwamba wanafunzi walikuwa nakula bila kutawadha mikono.
Asoma tusikie.
Hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu.
Mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, ndiyo, ndiyo, safi, safi, ndiyo, naam, endelea.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, yamtia mtu unajisi.
Haya yote nayo, endelea.
Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba akataka isijulikane.
Ndiyo, ndiyo, atulia, achia pale. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya kunawa mikono, si mambo na chakula najisi ama nyama najisi itakazwe ingeuke iwe chakula tena. Kwa hiyo kile ambacho si chakula Yesu hakutakaza kigeuke kuwe chakula. Kwa hiyo hakuna andiko ndani ya Biblia inasema wanyama ambao Mungu tayari alikuwa amesema wasiliwe, Yesu akageuka akasema wale wanyama ambao nilikuwa nimesema wasiliwe wasiwe chakula, akasema amekuwa chakula. Ni chakula ndicho alichotakaza. Kwa hiyo Kiswahili kieleweke, msomaji akawa anatoa andiko la Matendo ya Mitume 10.
Mwalimu,
Ukisoma Matendo ya Mitume 10, hebu soma mstari wa 6
Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 6.
ama soma 17 kwa sababu ya muda.
10:17.
Safi.
10:17, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake,
Alipokuwa Petro baada ya kuona hayo mambo ambayo hao wanyama ambao alikuwa anashukishwa, alipokuwa anaona shaka juu ya nini?
maana yake nini maono hayo
Nini maana ya maono hayo?
aliyoyaona?
Kumbe ilikuwa ni maono.
Maono
Kumbe ilikuwa ni maono. Aya 12:10 kitabu cha Hosea.
12 tena inasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Tena nimeenda nami na huo mfano ulimaanisha nini? Soma Matendo ya Mitume 10:28.
10:28 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ilikuwa ni mfano. Kwa hiyo maono, Mungu peana maono kwa njia ya mifano. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano. Asoma msomaji.
Inasema hivi katika 10:28 kitabu ni cha Matendo ya Mitume, akawaambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Barikiwa. Nini? Si halali mtu aliye Myahudi.
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea.
Safi.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awe yoyote mchafu wala najisi
Aje? Kumbe ni mwanadamu, si wanyama ambao walikuwa najisi wawe chakula.
wawe chakula.
Wewe. Kwa hiyo hiyo ni maandiko. Msomaji, sasa naacha swali ya kibano ambayo watu hawa walimu hawa wataenda kuitafakari.
Mwalimu,
Nipe kitabu cha Isaya 66:15 mpaka 17.
66.
Changamka.
66:15 hadi 17. Biblia inasema hivi, katika 15 yake inasema hivi, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli
Safi. Teremka. Bwana atakuja na moto na magari ya vita. Yesu anaporudi mara ya pili anakuja mpaka na magari ya vita na anakuja na moto.
ya vita na moto, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto.
Teremka. Ndiyo.
Kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Safi. Wote wenye mwili. Teremka. Safi. Watakaouawa na Bwana.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katikati ya bustani, nyuma yake aliyaye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma wote pamoja, asema Bwana.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Ati. Ndiyo. Ndiyo. Watauona Bwana. Wale ambao wanakula machukizo, panya, wanakula mpaka nguruwe, watauona Bwana, watauawa.
Na Bwana.
Sasa mniambie, ikiwa watauawa, mbona wauawe?
Asante, asante mwalimu. Na mumewadia wakati mwingine ambapo tumeweza kufungia mkutano pale, lakini kabla tufunge mkutano, hapana, wewe ni mwalimu, kuna utaratibu ambao umewekwa, tafadhali. Kabla tufunge mkutano, ningependa kualika walimu wa upande huu wakuja wazungumza mawili matatu, tuagane.
Ambao walikuwa kwenye jukwaa wazungumze maneno mawili matatu kuhusu mkutano huu, na waambie wasikilizaji ya kwamba mkutano huu haukuwa mashindano, ulikuwa mkutano wa kufundishana. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha kwanza Mwalimu Paulo kwenye jukwaa. Tafadhali Paulo, kwenye jukwaa uzungumze maneno mawili matatu kuhusu mkutano na kupatia dakika mbili, dakika moja, dakika moja tafadhali.
Naam, asante, tunashukuru Mungu. Unajua hapo nilitulia kama msomaji na kusikia hoja upande yote mbili, lakini kitu ambacho ninachogundua, wewe mwenyewe jisikilie, usiwe shabiki. Unajua mtu kuacha kitu anachokipenda sio rahisi, lakini Mungu ana sharti. Hata uwe kichwa ngumu, huwezi vunja sheria ya bugali. Sheria ya kwanza ya bugali ni kungoja maji ichemke, na ikiwa utatia bunga mu maji ya baridi, wewe mwenyewe utajua chakula hiyo utaiita jina gani. Na Mungu ameweka sheria ya chakula, na katika sheria ya chakula Mungu alipomuumba mwanadamu katika bustani ya Edeni, hatukuona dispensaire, farmasi wala hospitali, kwa sababu Mungu alijua chakula ni dawa, lakini usipokula chakula kama dawa, utakunywa dawa kama chakula. Meza hiyo. Basi kabla sijamaliza, hapa kuna kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Mungu na Sheria Yake, na kitabu hiki kinabeba takriban mada 9. Na katika mada 9, kwa sababu ni Mungu na sheria yake, pia mumo sheria ya kula. Ukitaka pesa yako unayotafuta usiwahi ipeleka kwa hospitali, fuata sheria ya chakula. Na kitabu hiki ni shilingi 100 peke yake, lakini ukienda pimwa kanseri, malipo ya kanseri mwanzo ni kuanzia sasa $50 scanner ya kanseri. Na hii kanseri inakuja kwa ajili ya ulaji mbaya. Ni magonjwa mawili tu ndio inakuja kwa njia, ni ukimwi na magonjwa inayoambukizwa kwa njia ya zinaa, lakini magonjwa mengine yote inakuja kwa ajili ya ulaji mbaya. Asante.
Asante, asante Mwalimu Paulo. Kwa hivyo karibu Isaac Ndeme. Isaac Ndeme, uwage walimu wetu na uwage mkutano. Tafadhali dakika moja. Dakika moja tu.
Haya, imani yao. Kwa hivyo hilo nashukuru sana. Maana saa zingine napokuwa kule Kenya naambiwa hey, hao watu si wazuri, kuna vita. Lakini mimi mwenyewe nimekaa hapa nimeona ni watu wazuri, wanasikiliza mada. Kwa hivyo ningeomba tuzidi kufanya uchanganuzi na kusoma maandiko kama ipasavyo na kuelewa maana yake nini. Tusisome tu maandiko juu juu kama gazeti, hapana. Tusome, tuchimbe ndani, tuelewe maana yake nini. Hiyo ndio jambo langu ningependa kuambia wenyeji wote wa Kongo, na Mungu awabariki sana. Mungu akitujalia tena tutakuwa na mkutano hapa. Karibisha. Sisi tuko tayari kujadili nanyi, maana nyinyi ni watu wazuri. Asanteni.
Asante. Huyu ni mwalimu mmoja ama mawili kwa dakika moja tunapoagana na umati huu. Karibu Mwalimu Isaac, Mwalimu Frank Onyango.
Haya, 1 2, sawa. Nashukuru Mungu sana. Nafikiri watu wa Kongo tumewapenda na tunafurahia ujumbe kama huu na pia mjadala kama huu kwenu na pia kuhubiri katika eneo hili, na hakuna uadui katika neno la Mungu. Na tukifundisha Biblia inasema hakuna mwisho wa kusoma vitabu na ukweli wa Biblia. Bwana wabariki sana. Wangapi wanasema Mungu akijalia siku nyingine turudi hapa? Sasa huyu atatutangazia, maana tuko na nia ya kuweka kanisa hapa ili wale wanaotaka kuendelea kujifundisha mambo ambayo tumesema, maana si kila mtu ambaye amepinga. Wale ambao wanapendezwa na mambo tumesema, tutawaonyesheni ni wapi kanisa itakuwa hapa baada ya kumalizana na Waislamu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Asante, asante Mwalimu Frank Onyango, maana umetimiza muda wako. Wakati wote nimkaribishe Mwalimu Francis Ndacha ili akuja azungumze jambo mawili ama tatu kwa muda wa dakika moja tukiagana katika mkutano huu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa Wakristo, Bwana asifiwe. Watu wangapi wamefurahia na mkutano? Asante. Kwanza, kitu ya kwanza ni kuwapongeza hawa mabwana wa kanisa la Yesu.
Maana ni Wakristo ambao ni wajasiri kujieleza. Nimejaribu kutafuta Wakristo ambao wanaweza kuja katika majukwaa, yaani hawa wamechukua kikombe. Kama kuna kikombe kilikuwa kinapeanwa, mimi nawapa, kwa sababu wanatoka kujieleza kile wanachokiamini. Hawa ni vidume wa Kristo kweli. Sasa naliatia changamoto kwa Wakristo wengine, wacheni kukaa msitu, ate mnajifundisha mambo yenu kwa kichaka, kujeni hadharani tujadili mambo. Sasa nafikiri ya kwamba tumemaliza mkutano kwa amani, tulianza kwa amani na tumefurahia zote. Sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa kuna mahali tumekosea katika mazungumzo. Kama kuna jambo nimekosea ama tumekosea, kwa niaba ya wenzangu naomba mtusamehe. Na kama kuna mahali mmetukosea, sisi tukitoka hapa Kongo tukienda Kenya, tutaenda na mazuri ya Kongo, ubaya wote ambao tumeuona ama kitu chochote kimetukasirisha tutaacha hapa, na tumewasamehea kama kiko. Mubarikiwe.
Asante, asante sana Mwalimu Ndacha. Amezungumza jambo zuri sana, maana huko Kenya kwetu Wakristo wengi hawapendi mijadala. Wakiingia kwenye kanisa imani yao inabakia ndani ya kanisa, lakini mabwana hao ni wajasiri, maana wamekuja kujionyesha imani yao hadharani kwenye mitandao. Maana kwenye YouTube kuna watu wanafuatilia mpaka Marekani, wanafuatilia mpaka Canada, wote wamefuatilia na wanashukuru mabwana hao kwa ujasiri wao, maana wamejieleza uwazi imani yao. Kwa hivyo wacha nimkabidhi mwenyekiti ili pia nao akaribishe walimu ambao wamezungumza hapa kwa muda wa dakika moja moja tunapoagana. Karibu.
Naam, tunashukuru sana. Napenda muhadhara hii ambayo tunafanya muda wa siku 3, maana ni muhadhara ambayo inatulia sana. Naam.
Samahani, nilikuwa nimesahau mwalimu mmoja, tafadhali samahani tu. Acha tukaribishe mwalimu Mutisia kwa maneno mawili matatu. Unajua kusahau pia. Karibu, karibu mwalimu.
Asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Kwa hivyo kwanza naanza na kushukuru Mungu, maana kama si yeye mkutano huu ungefanikiwa na ungekuwa na amani. Kwa hivyo tunamshukuru. Pili, namshukuru pia Mungu kwa sababu ameweza kusaidia anga ikawa nzuri, ikawa shwari, hakuja kuwa na mvua, hakuja kuwa na jua kali. Tunashukuru Mungu pia. Pili, naomba nishukuru walimu upande huu wa kanisa la Yesu Kristo kwa sababu ya ukakamavu wao na ujasiri wao katika kutoa mada. Mungu awabariki sana kuwasaidia zaidi. Wote ambao wanasikiliza, tunashukuru sana kwa sababu ya kukubali kusikiza mkutano na kukubali kudumisha amani wakati mkutano unaendelea. Maana watu wanaweza toa furugu, si ni kweli? Lakini mmekuwa watulivu. Mungu awabariki sana, abariki familia zenu na kuwasaidia. Kitu ambacho ningeomba kuambia ni ya kwamba tuwe kama watu wa Beroya kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka 11. Tuwe kama watu wa Beroya, tuende tuchunguze maandiko, tuone kama yale ambayo walimu walikuwa wanafundisha yalikuwa ni kweli, tusiwe washabiki, na Mungu atawasaidia. Tuchunguze maandiko. Ndio maana Yesu aliuliza machunguza maandiko. Kwa hivyo itakuwa jambo la muhimu sana. Mungu awabariki. Nafurahi maana tayari nimepata marafiki wa eneo hili, na hata mwingine akaniambia ni Mkamba mwenzangu. Mimi ni Mkamba kutoka Ukambani. Tayari nimekuwa na Mkamba huku. Asante. Na ni Wakamba wa Kongo. Kwa hivyo nashukuru. Asante.
Sijaona Mkamba Mkongo, lakini nashukuru sana. Wacha nimkaribishe Jimmy kwa dakika moja. Yule mwenyeji wa huku na ni mwenzetu. Akuje pia ajieleze kwa dakika moja, mambo mawili au matatu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtani na mimi. Maana hii mlimwalika Ndacha, mimi hamjanialika nikwe mwalimu. Sasa nawangoja Goma muje tufanye na nyinyi muhadhara na pale tujue kizuri na kibaya. Na jambo lingine nampongeza sana Ndacha na kundi lake ambao waliposikia mwito wakakubali kuja. Mungu awabariki sana. Niko tayari wakati wowote kuwasindikiza na kuangalia vile mnapowafundisha watu ukweli. Kwa hivyo Mungu awabariki nyote na wasikilizaji nyote wa Bukavu, Mungu awabariki sana.
Na Mungu abariki watu wa Kongo sana. Karibu mwenyekiti.
Naam, asante sana, tunashukuru pia tunapokea shukrani zenu kwetu.
Mtanisamehe majina sikutaja, bana wanyesha Waislamu na mja muipe sema. Nipe sema mnaifahamu? Huyu aliwahi kutumika anaitwa Ismail, njoo wasalimia watu hao.
Bwana Yesu asifiwe. Kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo, vuta mkono juu. Yesu yu! Nikisema Mungu ni mwema, unijibu siku zote, siku zote Mungu ni mwema. Tuanze pamoja. Mungu ni mwema siku zote, siku zote. Na mimi ni Ismail Safari, mmoja wa wahubiri wa habari njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, tunashukuru sana kanisa la Yesu Kristo kwa ujasiri kabisa. Nawapenda sana na kwa kuona ushujaa wao kuandaa kitu kama hiki si mzaa, kwani watu ambao wamewahi kuandaa mikutano wanaelewa kwa kuandaa mkutano si mzaa kabisa. Na tunashukuru tena, tunawatangazia wasikilizaji, tuko hapa kwenye mdahalo unaendelea pamoja na bishop mwingine ameandaa mkutano hapa, itaanza saa 7 mpaka saa 11. Mimi ni mtu wa Goma. Bwana Yesu asifiwe. Je suis quelqu'un de Goma. Mimi siko Mkenya, hapana, mimi niko Mkongomani ambaye tunakaa Goma. Na tunashukuru kwa wazee kwa kutualika. Na Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa kikundi cha Mwalimu Dacha. Wote alika. Bishop yule tu, na saa 2 mpaka saa 3 Radio RTNC Goma, RTNK Bukavu. Itaanza saa 2 mpaka saa 3. Karibu kwa kusikiliza. Mungu awabariki. Mungu ni mwema siku zote. Tuko hapa kesho na Bishop Jack wa Amen. Amen. Tutakuwa hapa naye kesho. Tunaona watu wanashangilia. Kesho kitaeleweka. Na leo tena kwenye radio, na mada ya kesho ni Sabato. Nini maana ya Sabato kwenye Biblia? Kesho. Na leo mada ni Mungu yupi wa Biblia kwenye radio. Na Bishop Jack ambaye tutakuwa naye kwenye radio. Karibu sana.
Hatapoteza tena wakati. Tunakaribisha mchungaji Chombe, karibu kwa mawili matatu kwa kupunguzia, sababu muda wetu unaenda kwa heshima, utatumia tu dakika kidogo sana kwa kugomboa wakati. Karibu mchungaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ninyi muitike huko Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nina moyo wa shukrani mara tena kwa kufanya huyu mjadala mahali hapa na wandugu kutoka Kenya. Na najua ya kwamba baada ya mjadala hii si kwamba tu hizo somo tatu tunazo, hapana, tuna somo nyingi sana mwanadamu anaweza kusikia na zinaweza kumtosha katika vifungo vya dini na dhehebu. Ndiyo maana isingekuwa ya kwamba hii tatu tu kuishia pale, tulikuwa tunahitaji kwa walimu kutoka Kenya, hebu wakati wengine watafika hapa tuzungumze kuhusu ubatizo wa kweli. Haleluya! Tuzungumze kuhusu kahaba mkubwa anazini na dunia yote nzima. Tuzungumze nani wa kwetu, nani wa kwenu. Haleluya! Tuzungumze 666. Haleluya! Alafu tuwafungue watu macho watoke kwa leo kusanyiko ya kahaba na huyu mnyama wa ine Roma, Warudie wakuwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kanisa kama vile jengo iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kanisa mtu aliyekubali, aliyeamini, akabatizwa katika jina la Bwana wake Yesu Kristo, na baadaye akafika akashika kufuata kweli yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nina timu ya vijana, mimi mmoja mzee,